Hatimaye ombi la Babu Tale pamoja na Diamond Platnumz limemfikia Gerson Msigwa baada ya Babu Tale kutest zari. Jumamosi iliyopita Diamond Platnumz alishinda tuzo ya Best East Africa Artist kwenye ugawaji wa tuzo za Trace zilizofanyika BK Arena Kigali nchini Rwanda. Sasa baada ya Diamond Platnumz kushinda tuzo hiyo, meneja wake Diamond Platnumz Babu Tale na Diamond Platnumz mwenyewe walikuwa kwenye ndege wanarudi Tanzania, na Babu Tale akawa ameichokonoa serikali, hasa Wizara ya Sanaa, Tamaduni na Michezo, kuwa kama timu za mpira za Tanzania Simba na Yanga zikishinda mechi moja ya kimataifa kwa goli moja ni shilingi milioni 10. Je, msanii akishinda tuzo ya kimataifa mbona hapewi? Babu Tale pamoja na Diamond walisema haya, na Diamond Platnumz mwenyewe akawa na kazia kazia kabisa pale kwamba tunazihitaji hizo milioni 10. Sasa video hii ilimfikia Gerson Msigwa ambaye ni katibu wa tamaduni, sanaa na michezo, na Msigwa akawa ameipost video hiyo kwenye Instagram yake na kusema nimekusikia Bambo, wanataniana kwa majina hayo. Akasema kwamba nimekusikia Bambo, Babu Tale, nitazingatia. So kama unavyoona hapo maokoto yanaelekea kuzingatiwa. Sasa kwenye post hiyo aliyopost Msigwa, Mwana FA ambaye ni naibu waziri wa sanaa na tamaduni na michezo amekuja kucomment pale kama utani, anamwambia Msigwa kwamba huyu Babu Tale ana msanii tajiri kabisa Diamond Platnumz na anadai milioni 10 jamani, watu wa Mlogolo na wanyoshea mikono. Babu Tale akaja kumjibu Mwana FA pale kwamba mheshimiwa naibu, hebu pambana tulambe hiyo milioni 10. So Babu Tale na Diamond Platnumz it's like wanaitaka kabisa hiyo 10 million. So kwa msanii ambaye atakuwa ameshinda tuzo yoyote ya kimataifa. Hiki ndicho ambacho kinaendelea kwa sasa. Je, ni sahihi kwa wasanii wanaoshinda tuzo za international nao wapewe hiyo milioni 10 kama wanavyozingatiwa Simba na Yanga pale wanaposhinda mechi za kimataifa? Tunasubiri komenti yako hapo chini mtazamaji wetu.
Mama Samia Suluhu Hassan kwa vile anavyoendelea kuupiga mwingi. Huu ni mbuyu, mbuyu umeanza kama mchicha. Mama Samia ameanza kama mchicha. Habari ikufikie ndugu yangu, kaka yangu, katibu mkuu wa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo Msigwa. Sasa wenzetu wa mpira wanakula kumi kumi, na sisi tukikuta tuzo kama hizi tunakula ngapi ngapi? Ni hayo. Ipeleke pale.
Hilo swali muhimu sana.
Pelekee Diamond tumuulize.
Tunakula ngapi ngapi?
Mpira wanakula kumi kumi.
Sisi tunakula ngapi ngapi tukishinda?